Niwapongeze mkuu wa shule pamoja na kamati yako, niwapongeze pia wananchi wa Ilege, nipongeze Chama cha Mapinduzi kwa ushirikiano ambao tumeuona. Hizi ni fedha za mapato ya ndani, ni za kwetu sisi kama halmashauri, ni fedha za wananchi. Tukizileta maeneo tunahitaji tukute vitu kama hivi hapa, changamoto zisiwepo nyingi, kwa sababu hizi fedha ni za kwetu. Kwa usimamizi huu pamoja na changamoto ambazo zinaonekana, kwa usimamizi huu kwa kweli mimi naendelea kuwapongeza, tuwapongeze sana.
Nianze kuwapongeza kwanza kamati, lakini pia na mkuu wa shule. Naona mazingira mazuri masafi ya shule, hongereni sana.
Kwanza kabisa nipende kumpongeza mkuu wa shule kwa usimamizi wake. Kazi hii itakiwa iishe kwa bajeti hiyo iliyotengwa, lakini imeonekana wamejibana kwenye usimamizi, kutokuwa na matumizi mabaya ya pesa mpaka kufanikisha kubaki na pesa nyingine.
Basi ikikupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wananchi wameonyesha nia hiyo ya kwamba waweze kujenga nyumba ya walimu wawili, basi unaweza ukaiona tu baadaye utakakokuwa unakwenda, basi unaweza ukatamka jambo kwamba wameanzisha, na wewe ukaona namna ya kuweza kuwasapoti.
Mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nikiongeza neno nitakuwa ninakosea. Mradi huu niwapongeze kwa namna ambavyo wamejitahidi. Madarasa ni ya kisasa, vyoo ni vizuri, lakini zaidi nilichokipenda hapa ni upandaji wa hii miti ambayo kimsingi itatusaidia kwa baadaye watoto wetu wapate vimvuli.
Kutokana na moyo mweupe, mmeamua watoto wenu wasije kusoma shule za mbali sasa kule, mmeamua kujengea shule hapo. Na mimi bahati nzuri kwenye korido la mheshimiwa mwenyekiti huwa anapita pita pale. Kwa hiyo maombi yenu yale mlikuwa mmesema ya bati, simenti, na mimi nitapita pita pale kumshawishi ili aweze kufanya kitu.
Tutaendelea kuwakumbusha tena wale wasimamizi ambao kila siku wanaziona kazi, kwa sababu kama lenta huwezi kusema ukasimamisha miradi yote wasimwage lenta mpaka ukakague. Hatuwezi kumaliza hii miradi. Kwa maana hiyo tunawaamini wao wasimamizi ambao ni wakuu wa shule, wakuu wa vituo vya afya kwenye kusaidia kusimamia.
Kuna mradi mwingine ambao haujafika. Hii ndiyo hoja kwamba mwenyekiti na timu yake yote hajafika kwenye ule mradi wa madarasa 7 huko Nyika ambao amesema mheshimiwa kwa jina la Lindi. Ni jambo la ajabu kidogo kwamba mheshimiwa mwenyekiti na timu yake hawajafika kuona kwa macho.